Moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo. Uongozi wa serikali ya wilaya Maswa mkoa wa Simiyu umesema unatarajia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kutoka tani 13,000 msimu uliopita hadi kufikia tani 50,000 mwaka huu 2025. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya hiyo ya Maswa Aswege Kaminyoge wakati wa kukabidhi vifaa vya unyunyiziaji dawa za kuua wadudu katika mashamba ya wakulima wa zao la pamba, zikiwemo ndege 7 ndogo zisizokuwa na rubani drones, uliofanyika kwenye kiwanda cha ndege Sela Induki wilayani humo.
Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na mtaalamu wa ugani wa kilimo cha pamba na mazao mengine. Hii imeleta ari kubwa kwa wananchi, na wananchi wengi waliolima pamba wamelima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha pamba. Karibu 85% ya wananchi wangu wa wilaya ya Maswa wamelima zao la pamba. Kwa hiyo ninaamini mwaka huu tunakwenda kuzalisha zaidi ya tani 50,000 za pamba msimu huu.
Mkaguzi wa pamba kutoka bodi ya zao hilo nchini TCB wilaya Maswa Ali Maburuki pamoja na maafisa ugani wa mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT wamewahimiza wakulima kuzingatia kikamilifu elimu wanayopewa ya kukabiliana na wadudu wanaoshambulia zao hilo ili waweze kupata mavuno mengi yatakayoinua uchumi wao.
Kwa sasa na bodi ya pamba kama bodi ya pamba mpaka sasa kwa wilaya ya Maswa tumesambaza pampu 8,000 ambazo ni nyingi, haijapata kutokea. Lakini pia viuadudu vipo vya kutosha. Kwa hiyo hatutegemei kupoteza pamba kwa ajili ya ukosefu wa pembejeo.
Hii programu imeletwa kwa ajili ya kusaidia wakulima wenye ekari kubwa kwa lengo la kuwapunguzia muda ule wa kukaa shambani kwa ajili ya kupulizia. Ndio maana tunatumia hichi kifaa kuweza kuwarahisishia. Faida ya matumizi ya haya drones itamsaidia mkulima kupunguza mashambulizi shambani, kwa maana kila wakati akiwa anahitaji kupulizia atapulizia kwa wakati, tena ni kwa muda mfupi.
Ujumla kwa hii drone inamsaidia yule mkulima mkubwa. Yule mkulima mkubwa akiweza mwenye ekari nyingi anapunguziwa ile gharama au anapunguzia ile nguvu kazi. Kwa kusema akibeba ile migongo atatumia mipulizo mingi mingi zaidi. Lakini akitumia kifaa kama drone akiwa ameipanda vizuri, moja kwa moja itakupelekea mpaka hatua ile ya mwisho.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Maswa mkoani Simiyu, Sitatuma.
Anaongea kitu ambacho hajui.